Kwanza pole kwa msiba baba.
Asante sana.
Tukio lilikuwaje mpaka umauti wa mtoto wako?
Mtoto alikuwa anatoka dukani mida ya saa 1:30 usiku. Sasa akati anarudi nyumbani alikutana na vibaka, akati akiwa njiani alikuwa anaongea na simu. Kwa wale vibaka walikuwa wanahitaji ile simu katika purukushani za huku na huku, akawashinda. Sasa kwa sababu walikuwa wameshawatambua kwa sura, wakaona bora wamzuru. Na hatimaye wakaweza kumzuru na wakampotezea uhai wake.
Na wewe ulipata taarifa ukiwa wapi na ulifanya nini kama baba kwamba kuna tukio ambalo limetokea?
Kikweli nilipata taarifa nikiwa katika mizunguko yangu. Cha kwanza niliambiwa tukutane Temeke hospitali. Na nilifanya hivyo, nilifika Temeke hospitali kwa muda wa saa 3:30. Nilipofika hospitali nikakuta mtoto tayari ameshafariki, na ndipo hapo tukaanza taratibu nyingine za msiba.
Labda kwa maelezo ambayo ulikuwa unayapata, tatizo lililokuwa limempata, alifanywa nini mtoto mpaka umauti?
Mtoto alichomwa na kisu shingoni. Polisi wameangalia, wamesema mtoto amechomwa mara 3 shingoni na mgongoni mara 1.
Na alipochomewa ni mbali na nyumbani au ni hapa hapa nyumbani?
Purukushani zimeanzia mtaa fulani katikati hapo peta Boniem. Alichomwa kisu cha mgongo, alipokuwa anakimbilia kuja nyumbani walimzunguka kwamba walikuwa wengi, wawili walitoka nyuma, wawili wakatoka mbele, kwa hiyo wakaweza kumalizia kwa visu vya shingoni vitatu.
Na hakuna raia yoyote ambaye alikuwa ameona hilo tukio kusema kwamba msaidie kijana akiwa wanamwataki kwa kuendelea kumchoma na visu?
Kiukweli raia walikuwepo na walitoa msaada, lakini walikuwa wameshachelewa. Kwa hiyo hakuna jinsi, wale vijana waliweza kukimbia, wao wakataka kuokoa maisha ya kijana lakini ilishindikana.
Na vipi hao vijana hawakufahamika kwamba ni fulani na fulani ambao wametekeleza tukio hilo?
Kiukweli mpaka saa hizi tumeachia polisi, sisi hatujui nani na nani ambao wamefanya, lakini polisi wao ndio wenye mamlaka ya kutoa hiyo taarifa. Sisi hatujui nani kafanya au nani hajafanya.
Na marehemu alikuwa anaitwa nani na alikuwa na umri gani na mtoto wako wangapi?
Marehemu ni mtoto wangu wa kwanza, alikuwa na miaka 15 na alikuwa mwanafunzi wa kidato cha 3 shule ya sekondari Temeke iliyopo kata ya Sandali.
Nini ambacho unaweza kutuambia baba, kile ambacho labda sisi hatufahamu kutokana na tukio hili la kuuawa kwa mtoto wako?
Kiukweli hili tatizo la vijana wadogo kutumia silaha limekuwa endelevu katika kata yetu ya Sandali kwa ujumla, kwamba watoto wadogo wanajihusisha sana na mihadarati, inawaharibu akili. Hili tatizo polisi nadhani wanalifungia sana macho, hata viongozi wetu wa mtaa kwao kama vile lina manufaa, kwa sababu kama mtoto anaiba simu, kesho inauzwa mtaa fulani, mtu afuatiliwi, mtoto anafanya tukio akakamatwa leo, kesho anaachiwa. Kwa hiyo niseme labda linalelewa, tunajua na mtoto fulani unaogopa kumchukulia hatua kisa mamake atanichukia, babake atanichukia. In short tunaishi hivyo katika mitaa.
Wito wako kama baba, unatamani kusema nini?
Wito wangu niseme kwamba serikali kuu iangalie. Tuna viongozi, lakini tuna viongozi ambao labda wana maslahi na haya yanayofanyika. Viongozi ambao wamelala, viongozi ambao hawajitambui. In short, serikali kuu itambue, na hata polisi wanapopata taarifa kama hizi wazifanyie kazi kwa wakati. Na mleta tutapoteza vijana wengi, tutachukiana huku mitaani na mambo mengi tunaweza tukafanyana, kwa sababu mtu ameshakuwa na kidonda moyoni. Jinsi gani nitarudisha kidonda changu ili mimi mwanangu kapotea, itabidi na mimi nimtafute mtoto fulani na mimi nimfanyie hivyo. Sasa hatutaki tuishi hivyo. Tunachoomba serikali kuu na viongozi wakuu walitambue hili swala.
Vipi ratiba ya mazishi ikoje labda?
Ratiba ya mazishi tutafanya kesho Ijumaa. Ibada itakuwa mida saa 7 kanisa la KKKT iliyopo Veterinary Temeke. Mwili utahifadhiwa Unubini saa 10.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.